Tanasha Donna Oketch anazidi kudhihirisha kwamba ni kweli yupo kwenye huba zito. Wale ambao walikuwa wakifikiri pengine Tanasha hayuko kwenye mahusiano ama naye ni mmoja kati ya wanaoumizwa na maisha ya Diamond Platnumz pale anapomuona yupo na mwanamke mwingine, basi hapana. Tanasha Donna yani tangu aondoe miguu yake pale kwa Diamond Platnumz alisema no, yani sitoumizwa na chochote. Unafahamu kuna wengine huwa wanaondoka mazima, ila kuna wengine wanaondoka lakini bado wanaangalia nyuma na bado wanakuwa wanawafuatilia wale watu ambao walikuwa nao kwenye mahusiano. Matokeo yake wanakuwa wanaumizwa na wanakuwa hawataki kukubali ama kuelewa pale ambapo wanaona wale maex zao wanakuwa na wanawake wengine ama wanaume wengine. Lakini Tanasha Donna Oketch bana ni mtu ambaye licha ya kwamba alikuwa akificha ficha sana, lakini huyu aliyekuwa naye sasa hivi Tanasha ana feel proud naye sana sana sana. Si ndo yule Omah Lay ama ni vipi? Na kama ndiye basi ameweza kuikosha roho ya Tanasha Donna hakika, kwa sababu inamfanya asizidi kumfikiria Diamond Platnumz ama inamfanya ajikute kwenye ulimwengu mwingine. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuingia kwenye mahusiano na mtu sahihi na kuto kujutia ama atakaye kufanya usikumbuke, unafahamu yale mambo ambayo umeyapitia, japokuwa kwa sehemu unaweza ukayakumbuka, lakini kuna ile raha fulani kama Hamisa Mobetto sasa hivi anavyo feel proud na kuwadhalilisha ama kumdhalilisha zaidi yule ambaye ex wake ambaye alikuwa anamfanyia mambo kadha wa kadha ama baba wa mtoto wake, vitu ambavyo anaviposti Hamisa sometimes unaona kabisa kwamba hili ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Na hata Tanasha Donna naye anazidi kuonyesha kwamba hajali wala nini kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na kile kinachoendelea kati ya baby daddy wake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, licha ya kwamba unafahamu Tanasha Donna aliachana na Diamond Platnumz akiwa bado anampenda, ama wawili hao waliachana wakiwa bado wanapendana, kwa sababu hakuna kosa lile kubwa ambalo tumewahi kujuzwa kwamba ameachana zaidi tu ya ile familia kutokutaka Tanasha Donna afanye kile kitu cha ndoto yake, kwa maana ya kwamba kuingia kwenye mziki ama kufanya kazi ya mziki na kadhalika, wakihisi kwamba Tanasha Donna bado ni mdogo katika hilo. Hivyo Diamond atatumia pesa nyingi sana, atatumia nguvu nyingi sana kumfikisha Tanasha Donna anapotakiwa kuwa, alafu kwake huku mambo yatayumba na ishu nyingine kama hizo. Sasa utajiuliza mbona Zuchu kakubalika? Ama ndo vile tena, kwa sababu Zuchu anafanya kazi kubwa. Anyway, iko hivi jamani, kupitia kwenye peji yake Tanasha Donna yeye ameweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mpenzi wake. Unafahamu 2022 imeisha, hivyo kuna namna fulani maisha ya 2022, yani ukipewa hata dakika ngapi uzungumze kwa habari ya mwaka 2022 unaweza ukaielezea kwa namna yako wewe ulivyokufanya, kwa maana ya kufanikiwa ama kulizwa ama nini. Lakini katika yote tunaamini kwamba hakuna siku ambazo eti wewe eti kila siku wewe kwamba kwako ni kulia tu. Kuna zile siku ambazo ni za furaha japo zimetofautiana. Wengine mwaka umejaliwa na majonzi zaidi kuliko furaha, lakini kuna wengine mwaka umejaliwa na furaha kiasi na huzuni kiasi. Lakini kwa Tanasha Donna inaelekea mwaka 2022 ndo aliingia kwenye mahusiano rasmi na huyo mwanaume ambaye ameweza kuvuka naye kuingia kwenye 2023. Tanasha Donna kupitia peji yake ameandika hivi: "Grateful for the real ones in my life. I love you." Yani anashukuru kwa yule kipenzi chake, yule mmoja, yule mtu fulani hivi katika maisha yake, na anasema kwamba anampenda, lakini anashukuru kwa ajili ya huyo mmoja. Anapokuambia real ones, kwa maana mtu fulani hivi amazing, yani mmoja, one and only, ambaye ni really, ako really kweli kweli, yani mtu mmoja kwake mkali kweli kweli, ama mtu wake wa kweli na vitu vingine kama hivyo, ama mtu wake sahihi. Yani hivyo inaweza ikawa ni tafsiri yake katika maisha yake. Kwa hiyo yeye mwaka ule kule umemalizika na anaingia mwaka mwingine, lakini kwake ana mambo machache ya kuyashukuru, kama zaidi ya upendo ambao ameupata kwa huyu boyfriend wake wa sasa, huku akimwambia kwamba anampenda. Hapa unaweza ukakumbuka namna ambavyo Tanasha Donna maisha yake ya sasa yalivyo. Kwenye mikono yake Tanasha Donna kuna pete nyingi sana, lakini kikubwa tunachotazamia kile kidole cha pete kwake hakijarukwa, nacho kimepambwa na pete, na hiyo pete yenyewe inaonekana kabisa ni ya uchumba. Si mara moja wala mara mbili Tanasha Donna amekuwa akionyesha hivyo, na amekuwa akiposti kabisa ili tuone. Utakuta tu yupo kwenye gari lake lile jipya ambalo kuna siku Aliposti akaandika my baby, yani ni baby wake huyo wa sasa hivi. Sasa nikawa najiuliza kwamba ni gari ambayo amepewa na baby wake ama gari ndo ameita jina la baby. Gari mpya kabisa kabisa. Ehe, pale Tanasha Donna ilionekana, na kuna siku alikuwa ameshare sasa yupo kwenye hilo gari mkono wake ukiwa na hizo pete. Na ukiachana hiyo siku, kadri siku nyingine zilivyozidi kwenda mbele akawa pia anaposti vile vile ili tuone. Lakini kuna yule mwanamume ambaye kuna siku alimposti. Yani huyo mwanamume alimposti Tanasha. Alafu Tanasha kwa kuonyesha kwamba ameappreciate, aka screenshot akaposti naye kupitia page yake. Unaona? Na yule mwanaume aliposti picha ya Tanasha akaweka vimoji vya makopa. Tanasha yeye akaichukua alafu akaandika nini, akasema proud of you Stanley, ambaye ndiye Omah Lay, ambapo stori zake kwa mwaka jana na Omah Lay zilikuwa zikivuma kweli kweli pale ambapo Omah Lay alikuwa akionekana kule nchini Kenya. Of course alienda kwa ajili ya show, lakini mwenyeji wake alikuwa ni Tanasha, kwa sababu Tanasha alishawahi kwenda kule Nigeria, na bila shaka alivyoenda kule Nigeria alivyo spend for almost 2 weeks kama sio 3 weeks inaelekea kule sasa mwenyeji wake alikuwa ni huyo Omah Lay, ama alitokea kumzoea Omah Lay na kujikuta wakiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa boyfriend wake Tanasha kwa sasa inawezekana akawa ndo huyo Mnigeria ambaye naye pia ni mwanamuziki kadogo kadogo hivi. Kana muonekano fulani hivi amazing. Kwa Tanasha Donna ndiye ametulia hapo kwa sasa, na hii ni kama wengine wanafikiria kwamba ameandika hivyo ili watu wasijue kwamba anaumizwa na Diamond, kwa sababu ukizingatia ameweza kushare siku ya leo hiki kitu. Yes, ameweza kushare siku ya jana, kumradhi, ameweza kushare siku ya jana, alafu ukizingatia usiku wa kuamkia hiyo tarehe 1, Zuchu pamoja na Nasibu ama Zuchu pamoja na Diamond walikiwasha pale. Kwa story zote si kwamba hazioni wala kuzishuhudia, japokuwa kuna watu ambao amewa unfollow ama amewa block kule Instagram, lakini si kwamba habari hazimfikii. Kwa mara baada ya kuposti hiki watu wakawa wanasema mbona sasa na wewe kama unataka kuwa kama Zari, kwa nini usingenyamaza tu? Kwa sababu kitendo cha kupost watu wanaonekana inaonyesha kama unaumia hivi, kumuona Zuchu yuko na Diamond, na unatuthibitishia kwamba ni kama haumii kwa kusema kwamba uko kwenye mahusiano ama kuna mtu unampenda na unamshukuru Mungu kwa ajili yake na vitu vingine kama hivyo. Siku zile aliandika najivunia, aliandika anajivunia, and I feel proud of you Stanley. Anajivunia kuwa na mtu kama Stanley. Je, unajivunia kuwa na boyfriend huyo uliye naye kwa sasa? Ama ndo vile yani ile ni bora liende, niko naye tu kwa sababu, lakini da light kama kuna wengine wanasema light kama basi nisingekuwa naye. Kwa nini? Una maana upo naye kwa sababu, hata upendo wako upo kwa sababu, yani si upendo ule uliokosa sababu, anaita upendo wa agape, kwamba mimi nakupenda tu no mara unaonekana vipi, yani no matter what, unacho hauna, una muonekano mzuri hauna, lakini mimi moyo wangu ndio umeridhia kuwa naye. Kuna wengine lakini yeye anasema anajivunia kuwa na boyfriend wake huyo wa sasa ambaye ni Omah Lay ama Stanley kwenye lake la uhalisia. Omah Lay ni jina tu la kisanii, na hapa Tanasha anakuambia anashukuru kwa ajili ya huyo mtu wake fulani hivi katika maisha yake. Yani yeye anashukuru kwa ajili ya boyfriend wake, lakini pia anasema anampenda. Kwa hiyo furaha ya Tanasha Donna imekamilishwa, na hii bila shaka ni baada tu ya kutoka kule kwa Diamond, kwa sababu hatujawahi kuona mahusiano yoyote yule Tanasha Donna hapo kati mpaka kwa huyu mwanamume. Je, nawe unafurahi pamoja na Tanasha ama ulikuwa unatamani kumuona tu akiumia? Of course hakuna njia yoyote ya kumrudisha kule, kwa sababu umeona kabisa kule jimbo limeshafungwa. Diamond licha kwamba alivumilia kwa muda mrefu kweli tangu achane na Tanasha, hatujawahi kumuona mtu hapo kati, lakini alivyodhihirisha kwamba yuko na Zuchu, basi ni imeenda hivyo mpaka leo hii. Unafahamu Zuchu na Diamond wana mwaka mzima, kwa hiyo ni ngumu kweli kweli. Kuna wengine walikuwa wanaona kama Tanasha ni utani tu anaweza akarudi, lakini mpaka leo imebaki story, na Tanasha Donna anajaribu kutuambia kwamba anafurahia kweli kweli ama yuko na furaha kwenye mahusiano yake ya sasa. Yani anamshukuru huyo mtu kwa kuwa sehemu ya maisha yake ama kuwa kwenye maisha yake. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.